Mwavuli mtazamaji utaendelea kubeba, kwani mvua itaendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi. Karibu ni kujuze kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Maeneo ya ziwa Turkana vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa leo usiku vilevile. Na kesho asubuhi tutaamkia mvua itakayopishana na vipindi vya jua katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Moyale, Marsabit na viunga vyake. Maeneo ya Nyeri, Nairobi na Meru kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua ya hapa na pale. Mwambao wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu katika sehemu kadhaa. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo yanayozingira ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi vilevile. Maeneo ya Kitui, Makindu na Voi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na pia hali ya mawingu. Maeneo ya kaskazini mashariki kutakuwa na rasharasha za mvua vilevile katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Viwango vya joto vitanakiliwa nyuzi 37 katika kaunti ya Garissa. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na nyuzi 15. Mandera kati ya nyuzi 35 na nyuzi 25. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Alamsiki.